Video yangu ya mwisho ya kuongelea kuhusu kujenga barabara ya treni ya mzuri. Nimeposti mapicha ya barabara nzuri ambalo mtaweza jenga, ambalo halitaweza kukutanwa na shida mvua ikinyesha, barabara kabisa liko bie. Kwa hiyo jengeni kama lile. Ukiona ile barabara ambayo ile barabara ya Dodoma ambayo ambayo treni imekuwa iko accident, ukiiona jinsi ilivyo na ukiona zile barabara za picha ambazo nimeposti ziko tofauti sana. Ile ya Dodoma Tazani wameweka eko mawe, baadaye ya kuweka mawe wakaweka eko zile trucks na kuweka eko mawe mengine pia, na kuweka kabla ya kuweka mawe kwanza wameweka eko sijui ile wanaisemaje ile ko yenye haiko strong, lakini mnaona ile ni tofauti sana. Hata mvua endapo ilinyesha, mumeona kwamba ile ya Dodoma ya it is the problem. Mumeona problem na ipi? Kwa hiyo mumeona zile picha nilizoziposti jinsi barabara lilivyo. Umeona jinsi wanaweka cement kwanza chini, wakishaweka eko cement na kutayarisha barabara, unaona namna wanaweka ile wanahitaji zile trucks zingine za cement zenye ziko very very strong, zile kubwa ndefu za kushikilia zile tracks, vile vyuma vya train. Mumeona picha pale. Sasa mumeona namna wakishamaliza kuweka hivyo, mumeona jinsi sasa wanaweka eko cement nyingine tena na kuweka pamoja na kuweka eko mawe. Pia mumeona jinsi wa pembeni wameweka eko mawe na kuweka eko hizo cement, yani na kuachilia space. Mmeona. Kitu kingine mumeona jinsi ndani wameweka eko vyuma tofauti tofauti tofauti, na mumeviona. Na mule ndani kuna wengine waga wanaweka eko mifereji ama kitu cha kukokota maji, kusudi mvua ikinyesha barabara lisije likaharibika. Hata mvua ikinyesha maji, hata kama wamefanya vile mvua maji yaendelee kwenda tu, lakini yako na mfereji wake. Mmeona vile sasa. Pia mahala ambako kuko eko maji kidogo wanapazuia kusudi pa maji yasije yakaingia kwenye barabara yakaharibu barabara ya treni. Sasa niulize swali, ina maana mmekosa ile mmekosa ile cement ya strong yenye iko strong, ama ile ya yenye iko strong, ama hii ama hii trucks ya mchanga, zile trucks za mchanga zenye zimemixwemo na cement za kuweka eko hiyo trucks ya vyuma juu. Mumeona picha nilivyoziwaonesha. Ina maana sasa mumekosa ile. Si kwamba se ninawadharau se hamjui kujenga barabara, hapana. Mnajua kujenga barabara ya reli la treni na mko sawa kabisa. Ya ile njo ujenzi wenu nyinyi mlioijenga. Lakini kwa ushauri wangu kwa President John Pombe Magufuli pamoja na serikali ya Tanzania, kusudi accident zipunguke, zisirudi kuwa tena, na kusudi Tanzania isonge mbele ama labda nchi zingine za Afrika zisonge mbele, jengeni lile reli nililo post picha vile zile picha vile vile, mnaona, jengeni lile reli. Sawa, I understand kujenga kama lile itaweza wapeleka pesa mingi ama itaweza leta aje, sawa, endapo, lakini itaweza peleka pesa mingi, lakini it is very very stronger na it is a very special one, Na haiwezi wasababishia maaccident mengi, na pia inaweza kudumu miaka mingi sana, na pia hata mvua ikinyesha ile reli haiwezi kuwa na affect kama hiyo nani, kama hiyo ya Dodoma ilivyokuwa na ile affect, you see. So faida gani ya kupoteza pesa mingi, mabilioni na mabilioni, kwa kubuild reli kama ile ambayo mmeona imecause accident? Nimewaonyesha picha jinsi walivyoijenga, mnaona jinsi lilivyo, na mmeona zile picha zangu nilizozipost jinsi ilivyo. Sasa mnaona ile pamoja na hiyo ya kwangu yenye nimepost hemo mapicha, yenye iko stronger na yenye imejengwa kiteknolojia ama ya mzuri zaidi na yenye haiwezi kukumbwa na nani hata mvua ikinyesha, mnaona ni ipi? Na isitoshe zile truck za nani za cement uwaga ziko very very strong, na uwaga tena wanapoweka cement chini na uwaga vinasaidia sana kuwa very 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 strong na kwa nyingine, uwaga vinasaidia na uwaga iko stronger zaidi kuliko ile ya nani jinsi mmeona kwenye picha nani yenye imecause nani accident. Kwa hiyo nilikuwa tu nawashauri mjenge ile yenye nimewaonesha kwenye nani, kwenye picha zangu, ile kabisa njoo ya mzuri tena ya bie tena yenye iko stronger, pia haiwezi kukumbwa na nani na mvua ikinyesha hata iwe kidogo haiwezi kukumbwa na ile kabisa. Umeona? Kwa hiyo siwalazimishi, vyote jamani ni kutaka kwenu na vyote ni pesa zenu. Kwa hiyo nimeona bora niwape, niwaoneshe nani picha, baadaye niwape ushauri wangu ili mu miaka iliyo mbele Afrika iji kasonge mbele. Ndiyo jamani, sawa, nawapenda sana. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwaongezea baraka na Mungu awabariki sana na azidi kuwalinda, na poleni sana mliopoteza watu wenu. Sawa, mubarikiwe. Sawa, President John Pombe Magufuli, Mungu azidi kukulinda pamoja na familia yako. Pia Mungu akuongezee baraka na wafanyakazi wote wa Tanzania, Mungu awabariki. Asanteni. Evangelist Helen, African Queen of Peace.